Idadi ya watu waliofariki dunia katika maandamano yanayoendelea katika taifa la Iran katika mzozo wa vazi la hijabu imeripotiwa kuongezeka na kufikia watu 76. Maandamano hayo ambayo yamekuwa yakiendelea mfululizo tangu siku ya Ijumaa iliyopita yamefuatia kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 22 aliyefahamika kwa jina la Mahsa Amini kilichotokea mikononi mwa polisi wa maadili akituhumiwa kuvaa hijabu katika mtindo usiopendeza. Shirika la haki za binadamu la Iran la IHR lenye makao yake makuu katika taifa la Norway limeshutumu mamlaka kwa kutumia nguvu zisizo na uwiano na risasi za moto kukandamiza upinzani. Vyombo vya habari vya serikali vimeweka idadi waliofariki dunia kuwa ni 41, wakiwemo maafisa kadhaa wa usalama na kuwalaumu kwa kufanya ghasia. Mamia ya watu pia wamekamatwa, 20 kati yao waandishi wa habari. Hatari ya kuteswa na kutendewa vibaya kwa waandamanaji ni kubwa, na matumizi ya risasi za moto dhidi ya waandamanaji ni uhalifu wa kimataifa. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa shirika hilo la haki za binadamu la Iran IHR, Mahmoud Amir Moghaddam. Ulimwengu lazima utetee matakwa ya watu wa Iran kuhusu haki zao za kimsingi, amesema kiongozi huyo. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa pia imesema inasikitishwa sana na jibu la ghasia la mamlaka na kuwataka kuheshimu haki ya kuandamana kwa amani.